Mimi kimenisukuma kwa sababu kutokana ya Yanga iko vizuri na ninaiamini, kwa sababu mimi sina wasiwasi kwa hilo. Yaani sina wasiwasi kabisa kwa sababu rekodi yangu nishakutana na Simba zaidi ya mechi 5 mfululizo, nimemfunga tatu. Yaani tatu, yaani kwamba hizo tatu mimi nahesabu kama tairi za bajaji. Nimempa tairi za bajaji, anatembelea na tairi ya bajaji. Leo namuongeza tairi nyingine, namfunga mara nne mfululizo, anatembea na ama tairi hizi nne leo. Yaani mimi ndio hivyo, siwezi mimi hata siku moja Simba kunifunga. Nataka niongoze ligi, anifunge mimi siongoze ligi, haiwezekani. Kikosi cha Simba ni kile kile, hakijabadilika. Wachezaji wawili tu wamebadilika, mabeki ni wale wale, katikati ni wale wale, pembeni ni wale. Moses Phiri na Okra ndio naoona mimi, yani kwa kawaida ni wale wale tunaowafunga miaka yote, hamna mabadiliko yoyote.
Kwa hiyo unadhani yani ni kipi kinakuaminisha haswa mpaka unasema kabisa kwamba leo unamfunga game kwa mara nyingine tena?
Mimi ninachoniaminisha kutokana na jinsi kikosi changu kilichokuwepo na wachezaji wangu wote wana nafasi za kufunga, sio kama anategemea mmoja kufunga. Ukiangalia pembeni Feitoto anataka afunge, ukiangalia Mayele anataka afunge, ukiangalia Aziz Ki anataka afunge, ukiangalia kushoto huku, yani kila sehemu watu wanaosogelea goli wanataka kufunga. Kikosi changu ni kibora sana, yani kiko vizuri, mimi sina wasiwasi. Ukimwangalia Juma Shabani anapanda mbele, anamwaga maji, anarudi nyuma. Ukiangalia pembeni Omalisa anapanda mbele, anarudi nyuma. Kikosi changu mimi sasa hivi Simba leo wata defense dakika kadhaa. Mimi nakwambia ni bora waache, yani wakifunga goli kipindi cha kwanza wametikisa mzinga wa nyuki, Simba watakiona wenyewe mitaani wanasema bwana Yanga usiwafunge dakika 10 15 au bwana kuwafunga dakika hizo kazi imeisha. Yani wanacheza mpira mkubwa sana. Angalia kwenye ngao ya hisani tumefanya nini? Wametupiga moja akaenda kupumzika, tukaja wamepaki basi 2-2, Mayele akatetema. Yani sasa hivi Mayele ukitetema, yani unaenda mbinguni moja kwa moja, kwamba yule akifunga goli akifanya hivi watu wote wanaenda mbinguni. Kwanza si wote wa Tanzania tulikuwa tumezaliwa tunasema sisi wote ni Yanga, kwa sababu ukizaliwa dokta kama hajakupiga unasema Yanga, yani kwamba hujalia hivyo.
Unasema
Yanga, unalia. Watu wote wamezaliwa wote ni Yanga, lakini wengine wamebadilika, ndio maana Simba wakaitwa Sunderland. Sisi tunaita Yanga Afrika tokea hapo, tokea 35 tuko hivyo, sisi tuko hivyo Sunderland.
Bwana umetisha, nikutakia kila la heri katika mchezo wako leo.
Poa poa poa.